45 za kwanza lazima uweke watu wenye uhakika. Mimi unajua kuna kitu kimoja mimi nakiongea, kama Yanga watakasirika wakasirike. Mimi nilisema Simba hii huko mbele wakija wakielewana itasumbua.
Wao wanasema bado.
Mimi ninachokuambia ndio hicho, na naendelea kusema tena. Nilisema toka siku ya kwanza ninahojiwa kuhusu Simba. Simba hii huko mbele wakielewana watasumbua, kwa sababu kwanza wanakaba, wanatafuta mpira, wako wanaelewana, wanapeana pasi. Lakini sisi Dar es Salaam Young Africa kila mtu anataka kufunga aonekane. Mtashindaje mechi kama hiyo?
Hapo naizungumzia Simba ya Ubaya Ubwela.
Simba hii ndio ilikwenda kwa Waarabu wenzao kule. Umeona hiyo? Iliporudi nikaulizwa, mimi nikasema hivi, watu wakaniambia oh, mzee sijui vipi, lakini inasumbua. Sasa hivi tunaiona inapocheza. Mimi Simba siwapendi kweli. Sio masiala. Simba yani siwapendi, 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 siwapendi. Lakini Allah mwenyewe ndo anataka utafanyaje?
Allah
ndo anataka utafanyaje?
Allah anataka nini?
Si hawa jamaa waendelee wazidi kututesa. Sasa utafanyaje?
Kwa kuna watu mnateseka kwa sasa.
Mimi mmoja wapo.